Ya Kajiado.
Na wakazi wa eneo la Mugae kwenye mpaka wa kaunti za Meru na Isiolo wanalalamikia kuongezeka kwa visa vya uhalifu katika eneo hilo linalokabiliwa na changamoto za mauaji na wizi wa mifugo. Katika kisa cha hivi punde, afisa wa polisi wa akiba alipigwa risasi na kuuawa nyumbani kwake huku wavamizi wakitoweka na mfugo na bunduki yake. Na kwenye mazishi ya afisa huyo, wakazi walilalamikia kwamba visa hivyo vinazidi kuongezeka na kuwataka maafisa wa usalama kufanya uchunguzi wa kina kuwakamata wahusika.
Walikuja mama walikuwa nje na watoto, na akiwa nje na watoto akasikia mlango umepigwa. Ule aliona mtu amevaa kama mume wake, amevaa uniform ya polisi na ako na bunduki. Sasa ndiye akauliza watoto, ni aje baba wenu amekuja akiwa anapiga mlango na uzito hivi? Si ndio baadaye waliona watu wameingia kwa mboma wengi, si ndio mama sasa alifukuza watoto wakaingia kwa nyumba. Ng'ombe ziliibiwa mama akiwa anasikia, lakini angeona la kufanya kwa sababu aliona watu wengi wameingia. Wakasukuma ng'ombe zikatoka, na zilipotoka baadaye ndio wakati mume wake alikuwa anarudi nyumbani, ndiye alisikia bunduki baada ya ng'ombe kuenda.
Mambo hii ya insecurity, wizi imetulemea. Sasa nafikiri muda kidogo, maili 7 walikuwa wameiba ng'ombe na wakaua mtu. Within that month hiyo tu, karibu nafikiri wiki moja, ndio naye walikuja hapa wakaiba ng'ombe na kijana wakaua. Sasa tungeomba kama serikali yetu ituongezee security.
Ombi langu ile nikiomba ni serikali tuongezee security mahali hapa, maana kunakuwa chafuko ya kila jambo, si mbuzi, si kuku na.